Amegusa Boka anampa Clement Mzize. Imeguswa ngapi pale? Ziliguswa sio kama zote. Ziliguswa tatu. Inatoka huku inaenda kwa Boka, Boka anampa Clement. Clement Bakora. Hapa na Mbagala. Mimi nakwambia kama sio zile nyavu za golini. Ule mpira mko mnakuta rangi tatu kule kona baa. Ule mpira mko mnakuta rangi tatu kule kona baa wanauchezea watoto.
Singekuwa nyavu.
Kama sio zile nyavu kuzuia. Ah. Na ulimuona kocha wetu anashangilia akijua mpira ushavuka kama umeshaenda uwanja kule. Huyo tuko naye sisi. Acha Clement Mzize mwache. Clement Mzize anakula miogo ya kuchemsha. Clement Mzize anakula magimbi. Clement Mzize hali chips kuku hizi.
Mzize huyo.
Hali chips kuku. Huwezi kumkuta anakula nini zile kacholi zile za kwenye nini. Unajua zile kacholi zinazouzwa kwenye pweza.
Kwenye pweza.
Umkuti yule anakula ugali wa dona na samaki mkubwa kama yule wa kule kwa Aslay Miogo.
Gari mgumu.
Mgumu. Tena umesongwa vizuri. Ugali mgumu, sio kama ugali wa kina mama tilie unapikwa saa 5 mchana, mnaenda kula saa 8 huko.
Mzize huyo.
Mzize anakula vitu vya, ndio maana unaona akipiga shuti hapa na kawe linakwenda. Wewe utamfananisha na mtoto mdogo?
Vipi kwema?
Shwari kama kawa.
Fresh, upo vizuri?
Yaani kwa fresh.
Mbona uchangamki?
Ah, nimechangamka niko okay. Wewe unataka nifanyeje, nirukeruke?
Au mpaka nikubusti?
Ah, unaniboost vipi bwana wewe? Ah, watu pekee ambao wana furaha wewe wajui?
Wakina nani?
Yaani una pointi 4 alafu una amani na furaha. Wewe hujawahi kuona?
Sijawahi kuona.
Tuliwaambia tuna pointi 1 na tuna amani nayo na tunatoboa nayo. Hiyo hiyo moja.
Ni hao.
Ya, hesabu tunazo, kalkuleta nayo. Ipo kwenye begi au nikakuletee?
Au usiniletee.
Sasa sisi wazee wa kalkuleta na tunazifanya hesabu zetu vizuri.
Maneno yanatosha.
Hesabu zetu tushazifanya ni za ongezeko wa pointi 9. Yaani tatu tulizozichukua kwa Mazembe, tatu tunazichukua kwa Alhilal ya Sudani, tatu zingine tunachukua nyumbani hapa.
Sasa kwa Hilali mnafikiri itakuwa rahisi wakati mara ya mwisho mlikaangwa?
Sana rahisi sana. Yaani miongoni mwa watu ambao tunawapiga huko tunawaona usoni na tunazungumza nao lugha moja ni wao.
Hilali.
Sababu kwanza wamekuja wakati mzuri. Unajua mimi nawaambia siku zote, alHilal ya Sudani ni timu ambayo kwa ukiangalia kwa namna ambavyo timu zilikuwa zimejiandaa, ina maana hao walikuwa wanachukua nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza tulikuwa tunachukua sisi. Kwa namna ambavyo tumejiandaa, brother, Yanga anacheza na Augsburg ya Ujerumani. Wajerumani wametoka kumfunga Bayern Munich. Anakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans. Anatufunga goli 2-1, amemfunga Bayern 2-1. Sisi Bayern kabisa mtupu. Yanga Bayern kabisa mtupu. Alafu unakuja kukutana na nani hapa? Wale wenyewe wanakuambia nyinyi tunawaona kabisa. Mkija Bayern mtupu. Wale Augsburg wanakuambia kabisa kwa kikosi mlichokuwa nacho mnaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Wao wenyewe na taarifa nilizozipata wamesikitika sana baada ya kusikia kwamba tumelose kidogo, tunacheza ovyo kidogo, timu imeshuka kiwango. Walisikitika sana kwamba Yanga amepatwa na nini? Timu bora kabisa imetupa challenge, timu ambayo ikija Ujerumani huku inaweza kashika hata nafasi ya 3 ya 4 katika Bundesliga.
Kimbiza.
Wamesikitika Waarabu nani wale Wajerumani kule. Na ndio maana baada ya taarifa zao kuzipata kwamba Yanga wameshuka kidogo, wakapata taarifa zingine kwamba Dar es Salaam Young Africans wana kocha Mjerumani. Wamefurahi sana. Ya, wamefurahi sana. Na ninachokwambia mpaka sasa hivi Gusa Achia ishafika Ujerumani.
Tayari.
Tayari ishafika.
Chuma cha Mjerumani kaipeleka.
Chuma imefika, wanasapotiana Wajerumani watu sana. Nasikia imefika kule. Mimi na ndugu zangu kibao kule Jerumani. Ya, kuna Mjerumani mmoja ndio mimi si kapteni wa mashabiki. Ndio. Mjerumani mmoja anasema Gusa Achia imefika na ipo katika viunga vya Borussia Dortmund pale.
Sachia twende kwao.
Gusa Achia na inaanza kutumika season hii.
Wanahitaji hivyo hivyo.
Gusa Achia wale wanahitaji kwa nani? Yes, touch, release and attack. Kwa kule wanahitaji kwa Kiingereza. Lakini tayari slogan hii imeshafika kule.
Wanaijua kupitia Yanga au wanaijua kwa sababu ndio
Wanaijua kupitia Yanga kwa sababu wale walishacheza na Yanga. Alafu wale wameshafollow kurasa za Yanga. Licha ya kufollow kurasa za Yanga, wale wanaona taarifa zetu mbalimbali kwa sababu Dar es Salaam Young Africans imekuwa na ubia na bunda nani hawa La Liga. Kwa hiyo kupitia La Liga, kurasa za La Liga wanaiposti sana Dar es Salaam Young Africans. Kwa wale wanaona kupitia kurasa hizo, yes, Gusa Achia wameiona imefika mbali. Kwa tegemeeni kuiona pale inaanza kufanya kazi Ujerumani, hata China kule itakwenda. Hujasikia wa China?
Sijasikia.
Tembelea kwenye kurasa kama utaona wa China wanavyoongea Gusa Achia.
Wanasemaje?
Wala sijui Kichina mwa master sielewi.
Sielewi ile. Kwa hiyo kama ukitembelea kwenye zile peji utaona ni kiasi gani Wachina nayo wameipokea. Tu ndugu zetu hapa wajeuli. Wajeuli kuja darasani.
Washinda kuelewa.
Ni wajeuli kuja darasani lakini wanajifunza kupitia kwetu. Yes, umeona Gusa Achia juzi wanacheza na yule Mwarabu aliyechoka yule. Hujaiona?
Ipi?
Gusa Achia twende kwao, hujaiona?
Nimeiona ile.
Wamegusa, wameachia, wameenda kwao, wamepata goli. Kwa hiyo wametumia vitu vyetu sisi. Ya, sababu sio mpira wao ule.
Sasa kwa mpira huu wa gusa achia ama mpira huu wa Sirigramovic, tukiona Yanga ikitoboa robo finali.
Sana, sio robo finali tu.
Ila
Tegemeeni makubwa mno. Tegemeeni makubwa. Kafu wa miongoni mwa watu ambao wanatusapoti na kutunga mkono na wanatushauri ni pamoja na rais wa Kafu, Motsepe. Anasema atasikitika sana kuona Dar es Salaam Young Africans itaondolewa kwenye michuano hii.
nini?
Moja kati ya timu ambazo anazitegemea kwa sababu zina watu wengi, zina mashabiki wenye uweledi, mashabiki wenye akili nyingi, mashabiki wasiokuwa wakorofi, mashabiki wenye fair mkononi. Sisi hapa, wewe hujaona kama sisi tuko fair sana?
Umeona?
Hujaona? Hujaona?
Bado mimi sijaona.
Tunafungwa na Tabora tunapiga makofi.
Hamna vurugu.
Tunafungwa na Azamu. Yes, makofi ya amani yale kwamba tumeridhika, mpira ni kuna matokeo.
Hapo mnaonesha nini yani?
Ile ni ishara ya kwamba tumekubali matokeo.
Nyinyi wakubwa.
Sisi si wang'oa viti, tumekubali matokeo. Ishara ya kwamba sisi ni watu wema, tumenyosha mikono, tumepiga makofi. Tumefungwa na Tabora, tumefungwa na timu kama Al Hilal ya Sudani. Tuliwaonyesha upendo mzuri, tulikaa katika eneo la uwanja wa Taifa tukiwa mashabiki wengi, tukaweka mstari miwili, tukawapigia makofi wakati wanatoka. Ishara ya upendo sana. Ni kiasi gani tunawafundisha madunduka namna ya kuweza kuwa fair, sio kupiga watu. Hivi unajua kama miongoni mwa wale mashabiki wa timu ya Waarabu wale waliopigwa pale uwanja wa Taifa, kuna mmoja na kilo kama za yule Buchuti wa Burundi. Ana kilo nyingi sana afu t-shirt yake kaibiwa. Nenda kwa Mandala utaikuta t-shirt kule. Mashabiki wa Simba wameiba t-shirt ya yule bwana yule. T-shirt ya yule jamaa yule Mwarabu. Yule hujamuona anakwenda kutibiwa pale akiwa kifua wazi. T-shirt yake ile wameichukua kina Mandala.
Umeona?
Wewe unafikiri Mandala yule mwili wake atavaa t-shirt ile au Kisugu? Atavaa ule t-shirt ulivyokuwa mbwanga bwasi bwa mayele ule?
Kaificha.
Kaficha. Unajua kama unalijua kwanza bwanga bwasi bwa mayele?
Sijui.
Ulijui? Bwanga bwasi bwa mayele ni kitu kinene kipana. Kwa hiyo Mandala na wakina Kisugu walijaribu kumpima Mzalamo, haimtoshi. T-shirt ya yule Mwarabu aliyomwibia kubwa iko hivi. Kwa hiyo sisi ni wastaarabu sana, na unaweza ukaona licha ya tu kuwapigia makofi wale mabwana, sisi ni miongoni mwa mashabiki ambao ukiangalia tumekwenda Kongo pale Lubumbashi. Lubumbashi sisi tulipigiwa makofi au tulipigwa makofi? Tulipigwa makofi, hatukupigiwa makofi. Kwa hiyo tuliwambwa makofi sisi pale, si ndio? Lakini tulivyokuja sisi hapa tukawapigia makofi. Safi sana. Wakongomani piteni bwana, tukawapigia makofi tukafurahia nao. Sisi watu wema, hatukungoa kitu hata kimoja kwa sababu tunaiheshimu serikali yetu. Imetengeneza uwanja kwa gharama kubwa, tunaisupport.
Wasio wema kwa.
Wasio wema wajui. Hawa upande wa pili, ubabwela. Hawa watu waone hivyo hivyo.
Unaijua hadi ubaya bwela.
Naijua sasa, sijui kwa sababu gani. Ni slogan sio badilika.
Kauli kubwa sana hiyo.
Sio kubwa, ni slogan walioitoa hiyo hawana maarifa ya kutoa kitu kingine.
Hadi unaijua?
Toa sasa kama una uwezo. Utatutolea nini? Sasa hivi toa, tuendelea kutoa kilugha hivyo hivyo. Sasa hivi gusa achia twende kwao. Ina muda gani? Tangu imetoka wewe uogopi? Ina muda gani? Wewe uogopi, imeishi kama pre-season tu. Tumekwenda hii tumegeuka na upande mwingine. Sasa yeye aguse, yeye anaweza, yeye atakaa na ubora yake hii mpaka miaka. Hana uwezo wa kubadilika kwa sababu sio kipaji.
Acha.
Ya kipaji cha mtu hichi, Ally Kamwe kipaji chake hichi. Moja kati ya vitu ninavyokuibia siri, Kafu wamemwomba Ally Kamwe aende akatie maneno pale kwamba ni miongoni mwa viumbe ambao ni adimu sana kutoa kitu kikaenda. Sasa Kafu wanamuomba Ally Kamwe, nenda kwenye kurasa za Kafu kaangalie. Wanamuomba Ally Kamwe atie maneno, miongoni mwa mtu ambaye anaweza akatia jambo likaleta ushawishi, likaleta mvuto kwenye kampuni, yes, kwenye idara tofauti tofauti. Ally Kamwe ametoa kitu kimeenda na wao kimefika mpaka Ujerumani, China, kote huko. Kwa nini Kafu wao wasiombe ali aende akatie neno?
Sawa.
Darasa hilo la kujifunza. Yeah.
Nalizungumziaje goli la Mzize? Naweza ngaita roketi ya Mzize. Maana ndo imekuwa kwenye top 4 ya magoli bora ya Kafu.
Lile goli
Hilo limo.
ukiwauliza makolo saa hizi watakataa. Oh, nani yule, nani yule. Kwanza wanabishana na watu ambao sisi tuko chuo kikuu au chekechea vidudu. Sisi tuko chuo kikuu, klabu bingwa barani Afrika, mabingwa sisi. Mabingwa wa Afrika.
Nyia.
Klabu bingwa Afrika. Sisi hawa. We nani uko wapi? Umeendaje kule?
Nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu umeenda. Wewe na Coast mna tofauti gani? Ha? Alafu nakuja kututambia. Kwani kwambia Clement Mzize ni daraja la juu. Clement Mzize mali halali ya Dar es Salaam Young Africans sio ameshika. Hey, ameshika ile mali ile. Ofa zinakuja mpaka sasa hivi zishafika ofa takriban 58 hivi. Lakini Engineer Hersi achukue hata moja, bado hajafika pesa anayotaka.
Kana kwamba sio kwamba mnakataa ofa, ila mmemwekea mpunga mkubwa.
Sio inasemekana. Sisi tunahitaji hela nyingi. Clement Mzize ni mchezaji ambaye engineer akamtoa mbali.
Sasa ndio ubaya ubwela mkuja umeweka bonge la bunda ili hapa ili.
Ubaya bwela? Wana hela wale?
Kwani hela hawana?
Ah bwana wewe bwana take radhi bwana.
Moana hela.
Yaani ukiwazungumzia ubaya ubwela kwenye dili la Mzize unatukosea heshima wana Yanga bwana.
Moana hela, si mnataka hela tu pale.
Unatukosea heshima. Usitufananishe na watu ambao mchezaji mpaka leo ameweka viatu chini ya kitanda, miezi 6 hajalipwa hata 100.
Nani huyo?
Miongoni mwa watu ambao wanafanya ukatili wa kijinsia katika nchini wao.
Simba.
Mchezaji anaitwa Hamisi, unajua yuko wapi? Katoka bandari ya Kenya, wamemsaini miaka 2. Wamemfanyia ukatili wa kijinsia, viatu viko chini ya kitanda. Ana takriban miezi 6 hajalipwa hata 100. Hana hata timu, viatu ameweka chini huko, amemwambia kaa pembeni. Anaambia naombeni niende mimi nikacheze ligi, nikacheze hata timu nyingine kwa mkopo, niende KMC. Alikuwa anataka KMC, wakamwambia tunakupeleka Kitayosi. Kitayosi siko ligi daraja la kwanza, tunakupeleka Kitayosi. Akamwambia mimi sio mchezaji wa Kitayosi mimi. Sio mchezaji wa kucheza ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo usitufananishie watu hao. Mzize ni daraja la juu. Mzize ni mchezaji ambaye ni ghali kabisa kuwahi kutokea katika bara la Afrika. Ndio mchezaji ambaye amepewa jukumu hajalimaliza bado. Na sio yeye tu. Wachezaji wote wamepewa jukumu la kuhakikisha wanauleta ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika Tanzania. Inawezekana. Tegemea kuona Yanga ndio timu pekee ambayo itakwenda kufanya mapinduzi makubwa katika soka la Afrika, kwenda kuchukua yale mafanikio ambayo yametekwa na mabepari au tuseme masultani wa Kiarabu. Masultani wa Kiarabu ndio wameshikilia mafanikio ya soka la Afrika. Wale ni ngozi nyeupe kama wazungu tu. Kwa hiyo mwenye asili ya ngozi yake ni sisi. Na sisi Young Africans, vijana wa Afrika, ndio tuna jukumu la kuhakikisha tunakwenda kuunyang'anya ule mpira pale. Ndio maana unamuona muda wote Motsepe yuko Tanzania. Rais wa Kafu muda wote yuko Tanzania, huku akishirikiana na rais mwenye akili kuliko rais wote wenye mpira, Engineer Hersi. Anashirikiana naye katika kuhakikisha wanapanga mipango mbalimbali kuhakikisha kwamba soka lile linatolewa kwenye mikono yao, kwenye mikono hiyo na kusogeza huku. Kwa hiyo tegemea makubwa kutoka kwetu. Clement Mzize daraja la juu, ni mchezaji ambaye hata ufanyeje, ni mchezaji wa daraja la juu. Hawana hela kumchukua. Yes.
Sasa wewe unavyoona Clement Mzize katika upande wa pili unamfananisha na nani pale? Hamna mtu ambaye anamfikia Mzize kwa kiwango chake?
Hamna. Bana unanikosea bwana.
Anayemkaribia hata kidogo pale.
Mu unanikosea bwana.
Kidogo.
Mu bwana unanikosea bwana.
Kuna kina Ahoua pale.
Nani hawa kumfikia Mzize bwana pale?
Ahoua kumbuka alichokifanya kautuliza kifua ta.
Nani? Nani ka nani au nani bwana wewe mchezaji gani huyo? Eh? Mchezaji wa nao?
Wa mtu
Mchezaji anayekaa na mpira takriban dakika 3. Sisi wa nini huyo? Eh?
ndio ukubwa huo.
Anaweza kucheza gusachia huyo? Huwa unayemwona anaweza kacheza gusachia? Ataiweza wapi? Gusachia ina watu wake. Kibwana Somari kamata achia twende kwao. Boka gusa achia twende kwao. Wewe nikuulize wewe, tunampiga Mazembe gusa achia twende kwao. Salikataka sema gusa achia haiwezi kufanya kazi kwao. Amegusa Boka anampa Clement Mzize. Imeguswa ngapi pale? Ziliguswa sio kama zote. Ziliguswa tatu. Inatoka huku inaenda kwa Boka, Boka anampa Clement. Clement Bakora. Hapa na Mbagala. Mimi nakwambia kama sio zile nyavu za golini. Ule mpira mko mnakuta rangi tatu kule kona baa. Ule mpira mko mnakuta rangi tatu kule kona baa wanauchezea watoto.
Singe kwa nyavu.
Kama sio zile nyavu kuzuia. Na ulimuona kocha wetu anashangilia akijua mpira ushavuka kama umeshaenda uwanja kule. Huyo tuko naye sisi. Acha Clement Mzize mwache. Clement Mzize anakula miogo ya kuchemsha. Clement Mzize anakula magimbi. Clement Mzize hali chips kuku hizi.
Mzize huyo.
Hali chips kuku. Huwezi kumkuta anakula nini zile kacholi zile za kwenye nini. Unajua zile kacholi zinazouzwa kwenye pweza.
Mwenye pweza.
Umkuti yule anakula ugali wa dona na samaki mkubwa kama yule wa kule kwa Aslay Miogo.
Gari mgumu.
Mgumu. Tena umesongwa vizuri. Ugali mgumu, sio kama ugali wa kina mama tilie unapikwa saa 5 mchana mnaenda kula saa 8 huko.
Mzize huyo.
Mzize anakula vitu vya Ndio maana unaona akipiga shuti hapa na kawe linakwenda. Wewe utamfananisha na mtoto mdogo? Eh?
Unataka kusema Mzize unamfananisha Robert Carlos?
Ah, unamkosea bwana. Ah, sana. Safi sana. Kumbe na muda mwingine una akili bwana.
Ah, mimi nimesikia tu.
Usitaje tajie watu nani ovyo ovyo. Roberto Carlos akiutenga mpira pale, kipa mwenyewe anajua hii sijui itapitia kwa upande gani, kija upande wa kulia huyu mimi naacha nisipasuke mbavu zangu.
Inakunja.
Anaacha. Anabaki kuangalia tu hiyo inaenda.
Inaingia golini.
Kwani yule golikipa hujaona wa Mazembe alivyokuwa anaiangalia inaenda?
Kaiona.
Sasa kazi inapita unaiona hiyo anaiangalia. Nyeupe inaingia ndani anaiona inaangalia. Sasa kwa hiyo usimfananishe Clement Mzize na watu wa hovyo. Mheshimu, mheshimu. Yeah.
Kwa kumaliza, kwenye upande wa ligi yetu ya NBC bado mpo chini pale. Tegemea ligi ikirejea tukipanda
Tunachukua nafasi yetu. Ya, Yanga hii ndio Yanga bingwa. Yanga ndio kuchukua kombe hili. Wao nafikiri wao hawajui kama sisi ndio tunaokwenda kuwa mabingwa. Wanaogopa pale walipo, wakiangalia hivyo wanatuona tuko nyuma yao. Kama tamwizi.
wanahofia.
Fuku za kunguru.
Wanahofia.
Wanahofia ndio kunguru huo tunakamata hapo dakika 0. Yaani tunawapa tu mechi. Kwanza usikute tu mechi mzunguko wa kwanza tunaoanza pale pale tukamwacha tu.